Kupanda katika bunge la kaunti ya Nakuru baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kupinga uamuzi wa chama tawala cha United Democratic Alliance kumthibitisha mwakilishi wa wadi ya Keringet kama kiongozi mpya wa wengi katika bunge la kaunti hiyo. Wawakilishi wanaoegemea upande wa mwakilishi wa wadi ya Mosop Alex Langat ambaye alitimuliwa wameapa kuzuia mawasiliano ya chama hicho kwenye bunge la kaunti ya Nakuru siku ya Jumanne.
Kwa majina naitwa Alex Mbogwa, mimi ndiyo MCA wa Lakeview Ward Naivasha. Tumepigwa na butwaa kuona ya kwamba yule Omar Hassan ambaye ndiye Secretary General wa chama hiki chetu ametuonyesha kwamba hakuna haki katika chama hiki. Nataka kumwambia Secretary General ya kwamba hakuna ujumbe wowote kutoka chama cha UDA utakaosomwa katika bunge la Nakuru. We have our own autonomy na tutafanya our own party elections katika bunge hili letu, sio kule nje.
Naitwa Francis Kuria, MCA kutoka Malewa West Ward. Hakuna uchaguzi ambao ulifanyika katika pale party headquarter. Kwa sababu gani nasema hivyo? The whip alichukua microphone akaput into question na akasema ya kwamba William Mutai is the elected majority leader wa Nakuru County. Hassan Omar umedictate ya kwamba William ni yeye party na mkafa party leader, majority leader hapa na mka communicate kwa bunge letu. Tukawaambia sisi ni sisi tunaingia kwa plenary. Hiyo communication hakuna mahali inaenda na haita, na and we are ready for that.
Asante sana kwa majina, naitwa Lea Serema, mama Triplets, Deputy Majority Whip. Tulipoenda Nairobi tulifikiria pia party watakata kauli na pia kutupea kiongozi mwingine iwapo hawakuwa wanakubaliana na Alex Langat. Lakini tulipofika hapo, boss wangu ambaye ni majority whip aliweza kuwa yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio presiding officer, yeye ndio ana count votes, yeye ndio anafanya chochote, na hakuna votes yeyote ambayo iliweza kufanyika. Hakuna election ambayo iliweza kufanyika katika headquarter yetu.